Hamisa Mobetto amejitokeza kwenye hizi video za Kajala Masanja na Harmonize ambazo Kajala bwana kaziposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Hamisa bwana anampenda kweli kweli Kajala bwana. Amefurahishwa sana na hizi picha ambazo Kajala bwana kaziposti, muonekano fulani hivi safi akiwa na mwanaume wake Harmonize safi. Japo timu Hamisa ndio hivyo anadai kuwa eti Harmonize bwana alimtongoza Hamisa, Hamisa akamkataa kipindi kile. Harmonize bwana mpaka ameweka picha ya Hamisa Mobetto kwenye simu yake, kwenye wallpaper pale ya simu yake. So watu wakasema kuwa Hamisa bwana na Harmonize inawezekana kuna kitu kinaendelea. Hamisa bwana akawa anaenda pale kwa Harmonize, akaenda pale kwa Harmonize kumsupport, alikuwa ametoa EP kama sio album. Akaenda pale kumsupport na nini. Kwa hivyo jinsi ambavyo Harmonize akampokea Hamisa watu wakaona okay. Alafu baadaye tena wakuja kuona tena picha ya Hamisa kwenye wallpaper ya kwake Harmonize. Basi watu wakahisi kabisa kuwa Hamisa na Harmonize kuna kitu kinaendelea. Unaona bwana. So timu Hamisa wanaamini kuwa Harmonize bwana alimuimba, alimtongoza Hamisa lakini Hamisa akakataa. Timu Hamisa ndivyo wanavyoamini. Kwa hivyo timu Hamisa wakiona Hamisa yeye yuko karibu na Kajala alafu pia anapenda kapu ya Kajala na Harmonize, ni kama anacheka lakini anacheka kinafiki. Ni kama anawacheka kinafiki kuwa huyo mwanaume bwana ni cha wote, hata mimi mwenyewe alishanitaka. Lakini Hamisa bwana yeye yuko upande wa Kajala, ndo ukubwa huko huko na sio kwenye kapo. Inawezekana anaipenda tu kapo kwa sababu ni kapo ya rafiki yake Kajala Masanja na Harmonize. Lakini Hamisa yeye anampenda sana Kajala, yeye ni familia ya Kajala Masanja na Paula, au sio? Popote ambapo utamuona Kajala basi Hamisa na Kajala hawana uadui wowote. Walikorofishana pia lakini wameshaombana msamaha na mambo yanaendelea. Sasa hapa Hamisa bwana ame comment hapa na kusema nakupenda sana Kajala, kaweka emoji ya makopa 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 makopa. So unaweza kuona hapa hajasifia kapo bali amemsifia Kajala kuwa bwana Kajala anampenda sana na nini na vitu kama hivyo. Huyu anasema Hamisa the one and only, kwamba Hamisa the one in a million, Mrs. Key. Huyu akaja akasema my baby Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema nakupenda sana Hamisa. Huyu anasema kwamba mimi more, anasema mimi more than you. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema jamani jiheshimu, anasema jiheshimu sasa, umri unakutupa mkono Kajala Masanja. Kajala jiheshimu sasa cause umri unakutupa mkono. So watu wanamwambia Kajala hapa kwa Hamisa Mobetto. Baada ya Hamisa bwana kuwa amecomment hizi reply hapa chini hapa. Wanamwambia Kajala Masanja kuwa ajiheshimu, umri unakwenda. Umri unakwenda unamtupa mkono. Huyu anasema Kajala, mbona umekuwa kijana badala ya kuwa mzee? Anasema kweli matunzo unaoyapata kutoka kwa Konde ni mazuri sana Kajala. Mbona umekuwa kijana badala ya kuwa mzee? Kweli matunzo unayoyapata kutoka kwa Konde ni mazuri sana Kajala. Huyu anasema Hamisa karibu msomaji, na wote ni kwa nguvu za kidonge asili inang'oa. Huyu sijui ana maana gani. Haya. Kajala by the way akaja akamjibu Hamisa Mobetto baada ya Hamisa kumwambia kuwa anampenda sana Kajala. So Kajala akamjibu Hamisa kwa kumwambia nakupenda sana pia Mrs. Key. Nakupenda sana pia, akaweka hapa emoji ya makopa na nini. Huyu anasema Kajala slide namba 8 umefanana sana na Amara. Anasema so lovely. Umefanana sana na Amara, so lovely. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize behind the camera. Huyu akasema pia kwamba du una kasura ka upole. Huyu anasema miaka nenda rudi azeeki. Huyu akasema kwamba tena ni mtu wa gym gym. Huyu hapa anasema shape lake ndo linanipa wazimzim. Haya, nawapenda sana jamani. Mtani simamia ndoa yangu. Wasimamizi wa ndoa yangu nimewachagua nyie. Nawapenda sana jamani, mtanisimamia ndoa yangu, wasimamizi wa ndoa yangu nimewachagua nyie. Watakubali sasa? Yakasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema huyu ndio ndugu yangu sasa. Anasema mlimsema sana, anasema lakini huu ndo muda wetu.
Kwamba huu ndo muda wetu sasa wa sisi kuenjoy. Yakasema kwamba jamani, location ni wapi hii jamani? Nimwambie na mimi bebi wangu anipeleke. Huyu akaja akasema inaitwa Le Santi Tropez Zanzibar huko. Huyu anasema Rosari shingoni Kajala Masanja, bila kusahau Mungu kwanza. Huyu akaja akasema DM please, DM please. Huyu akasema kwamba ila Harmonize anakojoa pazuri kweli kweli. Kwa sababu kwamba look it's all about the people, madam. Huyu akasema pia kwamba na mimi nakupenda sana Kajala Masanja. Mimi nakupenda sana Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba ila Harmonize. Huyu akasema kwamba mimi nakupenda, okay. Akasema kwamba shangazi grade 1. Shangazi grade 1. Yakasema kwamba umeweza sana ise kama AI vile. Anasema watu wanaenjoy bwana. Umeweza sana Kajala Masanja kama AI vile. Watu wanaenjoy bwana. Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema straight facts. Yakasema kwamba nakupenda sana, last slide nimekupenda. Yakasema kwamba mali safi kabisa hii. Alafu Isaac ndo kwanza anarudi utotoni. Yakasema pia kwamba mke wetu. Yakasema kwamba sexy baby my favorite. Kajala Masanja, the caption for me. Ukipendwa furaha haijifichi. Anasema one location. One location. Huyu akaja akasema kuwa anasemaje huyo? Anasema umepata marafiki wapya sio? Haya, kwa sababu kwamba bibi wa Mara huyo. Huyu anasema tukikupenda sisi natosha Kajala Masanja, si ndio? Huyu akasema kuwa anakupenda sana Kajala Masanja. Leo umeandika Kajala. Kwa sababu kwamba buju buju wa Harmonize. Huyu anasema slide namba 2 ingepaswa iwe slide number 1. Huyu akasema pia kwamba kinacho mshinda dadi kufanya hivi ni nini kama sio ukatili. Sasa kwamba sema Likajala lizuri bwana, lirembo kweli kweli. So ndio hivyo.